Mwananchi Digital popote pale ulipo, majina yangu naitwa Ananias J Kalula. Leo hii nimefika katika hili eneo la kijiji cha Ilemela, kitongoji cha Kabumbilo, kwenye mlima Kabumbilo ambapo matope yameporomoka kutoka kule yakafunika makazi ya watu, lakini pia yakafunika mashamba ya watu. Tangu tarehe 15 ripoti zilianza kutokea kwenye vyombo mbalimbali zikidai kwamba kuna maporomoko, wananchi hawajui wataishi vipi. Kaya zaidi ya 16 tayari nyumba zao zimefunikwa katika hili eneo. Mashamba zaidi ya 36 tayari yamefunikwa na tope hili kutoka katika mlima huo wa Kabumbilo. Tumezungumza na wakazi wa hili eneo, wameeleza wao kwa maoni yao chanzo kilisababishwa na nini mpaka ili eneo likatokea kuwa hivi, matope na nyumba kufunikwa. Viongozi wamezungumza. Mkuu wa wilaya bila shaka umeshasikia, ameshatoa kauli ya watu wote ambao wanaishi katika mazingira haya waweze kuhama. Lakini pia kuna video ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikidai kwamba ili eneo linatembea. Mtazamaji, sisi tulichokishuhudia ni matope kutoka mlima Kabumbilo yanateremka kwenda kwenye mwalo wa Kabumbilo, ndio kitu ambacho tunakiona.
Naitwa Molini Kaleni. Hili tukio lilianza siku ya Jumapili mchana mida ya saa 8. Ilianzia huko juu linateremka mawe, tukaanza kunanili, wakatuambia tutoke hapa. Nyumba yangu ni ile pale, nimeshatoa shamba langu, watu wameshatoka hapa. Palikuwepo na senta, majumba kama 24 yameshafukiwa na miti inatoka juu inateremka na mawe, watu wameshahama, lakini wengine bado hatujapata makazi, tupo tu kwa jirani tumetulia. Haya matope yametuasili, maana yameharibu vyakula, hatuna chakula sasa hivi, hatuna makazi, hatuna pa kwenda, tupo tu tunahangaika, tunalala nje.
Mm. Mm.
Tunahitaji msaada, watusaidie, watusaidie tu pa kukaa na vyakula, hatuna vyakula, vimefikiwa, tupate makazi pa kukaa tukatulia, maana sasa hivi hata chakula hatuli, mtu unawaza tu twende wapi, hatuna pa kwenda.
Mm. Mm.
Mama Samia atusaidie.
Kwa majina naitwa Verediana Stefano, ni mkazi wa kijiji cha Ilemela, lakini ni mkulima wa Kabumbilo huko ambapo ili tukio limefanyaje limetukia. Kwa hiyo sisi tunachoomba kama serikali, kama sisi sasa hivi tunaona kwamba tumepata shida, mazao yetu yameenda, yamefunikwa, tuna sehemu ya kulima tena. Kwa hiyo hapa tunaangalia kwamba labda serikali itutazame tu kwa huruma, kwa sababu wengine hatuna uwezo wa kununua mashamba kiurahisi kwamba nipate eneo la kulima. Nilitegemea hapo labda nilijitahidi miaka ya nyuma nikapata eneo nikanunua, sasa kameenda kamefunikwa na mazao yake pia. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie, kwa sababu tunategemea kupata njaa miezi inayokuja mbele. Wengine watoto, tuna watoto wako shuleni wanasoma, wengine ni wadogo. Kwa hiyo hapa tunategemea kupata changamoto ya njaa na hali ya ukame jinsi ilivyo, hali ya uchumi. Kwa hiyo mtu unakuwa unategemea mazao kwamba nimeshalima, nimeandaa labda miezi fulani, miezi fulani. Kwa hiyo unapoona yamefunikwa yameenda, hapo unategemea kupata shida na huna eneo la kulima tena msimu ujao. Kwa hiyo tuko hapa tumeangalia tu tufanye, hatuna cha kufanya.
Jina naitwa Jonathan Festo. Sasa pale tulikuwa tunakwenda kuchota maji, palikuwepo kamto kadogo tu, lakini kalikuwa na maji mazuri, kanatuhifadhi ka zamani, yani akakauki, yanatirika, yani mazuri tu, yanateremka hivi kama unavyoona. Alafu hapo palikuwa na migomba, hapa palikuwa na mibuni, humu wanalima nyanya, wengine miogo, wengine migomba, na mwanangu alikuwa amenunua hapo. Ameshapanda migomba imeshastawi, Nshikanabo, anaitwa Nshikanabo. Kwa hiyo mi nimemwambia mwenyekiti, we ndio unatufahamu sana, mwenyekiti wa kitongoji, kana kwamba tutafutie makazi au basi tafutia wanangu makazi. Mimi miaka imeshapita, lakini hao wanaoanza sasa ndio tatizo. Wanaoanza watoto hawa ndio tatizo, maana wameshazaa watoto, wana familia, wengine wameshapeleka watoto shule. Wamepeleka watoto shule. Sasa wa kuanzia wapi? Mimi angalia kubana kwangu hapa, nina watoto wawili wanasoma, Mmoja mwaka ujao ataingia sekondari, mmoja mwaka ujao ataingia kidato cha tatu, anasomea huko Bukoba. Kwa hiyo hapa kuna mibuni, kuna tundizi bado na bangaiza, ili niweze kupata yale matumizi ya kusaidia wale watoto. Mungu kwa kuwa amejalia kuninusuru kidogo, au watoto hao nikitoka hapa kwenda kuanza makazi mengine hawatasoma wale watoto. Na hao wanangu wana akili. Huyu kwanza anayesoma darasa la 6 leo ameshinda akiwa wa kwanza. Kwa hiyo ile nguvu ya kuhama hapa nikaenda kushughulika kwingine kuanza kulima, hata serikali kama ikinipa hela, nguvu za kutumia mno kwa sasa sina. Kwa hiyo sasa ile nguvu kazi sina, ila sasa ninaweza nikakaa nimetegeshea hali itakuwaje. Ili eneo kwa kweli naomba kama kuna vipimo, punguza hii ardhi chini huku ndani, huku ndani sio juu, watumie vipimo hivyo, wachunguze. Maana kama mimi siwezi nikasema waache, wachunguze, kwa sababu kuna kizazi hapa na wajukuu na wanangu, pamoja na kufurika kwao, wamefurika, mashamba yao yameharibika.
Naitwa Krizanti Merchades, mwenyekiti wa kitongoji Bushago, kijiji Ilemela, kata Gwanseli. Sasa hivi tuko kwenye maeneo ya Kabumbilo, kwenye eneo la tukio. Sasa hivi hali ya Kabumbilo si nzuri, bado mlima unaporomoka unaelekea majini. Kwa kweli sasa hivi tunaomba msaada. Wananchi wangu wana shida ya chakula, makazi yao hayaeleweki, wanaishi kwa majirani. Kwanza namshukuru sana mkuu wa wilaya alishatoa bati kwa wananchi, kila mmoja alipewa bati 9 9 kwenye nyumba 10, bado nyumba tena 6 ambazo hazijapewa bati. Tunaomba msaada huo tena watusaidie, tusaidie maaskari angalau waje watu wawafukuze, kwa sababu usalama wa wananchi sio mzuri sana sasa hivi, kwa sababu ule udongo unazidi kuongezeka, alafu ni udongo wa tope tope, mtu anaweza akatumbukia mule akapotea moja kwa moja. Kulingana na agizo la mkuu wa wilaya alivyotuambia, na sisi tukawaambia wananchi kwamba muwe kwa majirani kwa muda, serikali itakuwa inafuatilia hilo tatizo. Kila kukicha wataalamu wanakuja kupima, lakini bado hatujapewa jibu sahihi. Ulikuwa ni mwaro wa utegaji wa dagaa. Uwezekano tulikuwa tunapata walikuwa wakilipia ushuru upande wa serikali, tunapata mapato upande wa serikali. Sasa huu mwaro ulivyoharibika, sasa hivi mapato yameisha, hayapo tena. Sasa hivi kulingana na hali ilivyo sasa hivi hapo mwaroni, upande wa chakula ni shida. Maana mtu anaishi kwa jirani, anaishi kwa rafiki yake, lakini upande wa chakula sasa hivi ni shida. Na maana naomba serikali tusaidie upande wa chakula, tusaidie msaada upande wa chakula. Upande wa serikali walikuwa wakichukua pale posti wanatoza pesa kwa ajili ya ushuru wa serikali. Sasa hivi tumekwama kivile. Wavuvi siwezi nikakupa idadi iliyosimama kwa sababu wakati mwingine watu wanakuja kutoka vijiji jirani. Na maana huu mwaro umeathiri kama eneo lolote hili, hata na vijiji jirani vimeathirika kwa sababu mwaro ulikuwa na mapato. Watu wakiwa pale wakija wakivua dagaa wanamaliza.
Ni kwamba katika eneo ambalo ilikuwa ni ardhi kama sehemu ya mlima imepandwa mazao, ghafla tu ilitumbukia chini. Ilipotumbukia chini, sasa tafsiri yake haraka haraka ya akili ya kibinadamu ambayo sio ya kisayansi inaonekana kwamba manake chini tope lile lilianza kuwa linatoka. Baada ya kuwa limetoka, manake kama sehemu likabaki ombwe.
Mm.
Unaelewa wanaposema ombwe, manake likabaki halina, ni space tupu. Sasa space tupu ndio ikafanya pengine ili la juu hili litumbukie chini. Hiyo ni akili ambayo haishia kitaalamu, mawazo ya kitaalamu. Kwa hiyo sasa kama lile tope lilianza kutoka pale chini, ndo hayo majibu sasa ambayo tunategemea tupate ya kitaalamu, watuambie tatizo ni nini.
Mm.
Kwa sababu hata ukisogea unakuta chini kule kama kuna kelele ya mawe, kuna kelele ya mawe, yani kwamba mawe chini yanagongana. Kwa hiyo ndio hicho ambacho tukasema hatuwezi kutoa majibu ya haraka haraka yasiyo ya kitaalamu, lazima tupate majibu ya kitaalamu, kwa sababu si tope linalotoka juu, hapana, ni tope ambalo linaonekana limekuwa originated chini.
Mm.
Tuliwaondoa wananchi wale wa kwanza ambao walikuwa kwenye riski, walikuwa kwenye mkondo wa tope lile linapotiririkia, tukawa tumewaondoa, tukawaambia watoke, na nyumba pale zilikuwepo nyingi tu zimefunikwa, tukawapa tukawezesha na mabati kama serikali kwa ajili ya kwenda kuanzia maisha maeneo mengine, na utambue kwamba maeneo yale walikuja kwa ajili ya uzalishaji, wanataka kando kando wa ziwa, wengine wa kuvua, wengine kulima ardhi na rutuba.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wana makazi maeneo, wana viwanja maeneo mengine. Kwa hiyo ndiko huko ambapo wengine wamerudi kwa ajili ya kwenda kuweka makazi huko. Lakini kama mwananchi yupo pale, tafsiri yake ni kwamba hilo yupo pembezoni, hajapatwa na hilo janga.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ukitizama kwa mbali unaona kama vile ni barabara ambayo imetengenezwa. Hili ni eneo ambalo linaporomosha matope na maji. Nyumba za watu zimefunikwa katika ile eneo ambalo lipo katika kijiji cha Ilemela, kitongoji cha Kabumbilo. Lakini pia ukiangalia kwa chini, huku ambapo tunachukua kamera hivi, ni eneo ambapo walikuwa wanaishi wavuvi, wanafanya shughuli zao za uvuvi. Hapa ilikuwa ni senta kubwa sana ambapo walikuwa wanafanya shughuli za kibiashara, biashara ndogo ndogo kama kuuza samaki, dagaa na biashara nyingine za madukani. Lakini hili eneo ndo linasemekana kwamba ukiwa kwa mbali ukatizama linatembea, linaonekana linatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi Ananias J Kalula, Mwananchi Digital.